Bwana Salum Hassan. Nafikiri tu kwa uchache tumeyasikiliza yale ambayo ametuzungumzia kama makaribisho. Lengo kuu zaidi ni kukukaribisheni, lakini akiomba tuwe makini sana na tuwe na mazingatio kwenye mada hii ambayo itazungumziwa ya nafasi ya baba, bila kusahau wale ambao wamefuata semina zetu za mwanzo huko nyuma, tuelewe kwamba ni mlolongo. Hapo nyuma tulizungumza nafasi ya mama au mama ni nani katika Uislamu.
Kiato kikiisha, nguo ikichanika, mbona hamsemi? Una kisi wanajikausha? Sio jamani, sio hivyo. Yaani kila kitu mtoto akitaka atiende akakitafute wapi? Kwa mama. Tizamaga hata wa baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu latamani lakmalani ala khairi khalqillahi ajma'in Muhammad bin Abdillahi wa alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninaanza kama kawaida kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikimwomba Allah azimimine rahma, amani kwa mtume wetu Muhammadi na ali zake na masahaba zake na wote wataufuata mwendo wake mtume kwa wema hadi siku ya Kiyama. Allah, twakuomba pamoja na machafu yetu mengi, tunanuka makosa, miongoni mwa majina yako mwingi wa huruma, kwa huruma wako tuweke miongoni mwa hao, amin. Mheshimiwa mgeni wetu, kipenzi chetu Sheikh Nuruddin Kishki na bodi lote la wazee wangu ambao mmeambatana katika msafara huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye ziara yenu na muda wote mtakuwa katika ardhi yetu ya Burundi, ardhi yenu pia ya Burundi, uwe ni muda salama kwenu sana, na taufiki kwa yote yale ambayo mlo kuja mmeyabeba. Mheshimiwa Sheikh Nuruddin Kishki, sina shaka iwapo watakusanywa mashehe, ndugu zangu mashehe Tanzania, wakawekwa kwenye meza hapo na kila mmoja akapewa karatasi na kalamu, miongoni mwa hao mashehe mkiwemo, swala ni moja tu, eleza Uislamu na Waislamu Burundi, Uislamu na Waislamu Burundi. Ninayo imani Sheikh Nuruddin Kishki utachukua pointi za takdiri ya mumtaz miongoni mwa hao mashehe. Kwa nini? Kwa sababu Burundi sasa unaijua, Burundi umeitembelea, Burundi umesoma kwao mengi. Uislamu Burundi, mashallah tabarakallah, unauelewa kwa kiasi fulani. Shekhe nasema jihisi huko kwenu, amani inshallah, na ndugu zako mashehe wa Burundi. Kama amevyosema kijana wangu, tulikuwa na majukumu mengine na tunayaendea muda tu, lakini vijana wa Al-Amnu TV, Amigo TV wakawa wamenifahamisha wageni wetu pia tutakuwa tunao. Nikasema basi nalazimika kuja kujumuika nao angalau tusabahiane. Mulikuwa na ziara kwa Mheshimiwa Mufti juzi, amekupokeeni akiwa na kiongozi wangu kadhi pale ofisini. Nimefuata kwenye viona mbali na nikawasiliana na viongozi wangu hao, wakanifahamisha Sheikh Jamal, tuwakilishe angalau mgeni wetu msabahiane pale. Sheikh, karibuni sana Burundi.
Ndugu yangu Sheikh Zubair Bizimana, na kupongeza kwa mada yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kheri. Juhudi mumezifanya kitaalamu na kiusomi, hukuja tu hivyo kwenye jukwaa, lakini ulitafuta aya, hadithi, ukachukua muda. Hizo juhudi Mwenyezi Mungu aweke kwenye mzani wa mazuri yako, ukutane nazo siku ya Kiyama. Lakini pia yale umefikisha, insha Allah tumeyasikia na yakae vifuani na yathibitishwe na matendo yetu. Tuseme amini. Mada baba, nafasi yake katika jamii, nafasi ya baba. Mengi nikimfuata ndugu yangu Sheikh Zuberi amezungumzia baba kwenye ile jani ya kufelifeli kwa baba, na ni kweli kabisa, dalili ya kuwa baba ana pointi za kuelekea kufeli feli kwa baba, na sawa na muda yako mengi tu ambayo hajayaeleza. Ukipewa kalamu na karatasi, baba nani kwetu hapa inaeleweka, utakuwa hujakosea kama utasema baba ni yule ambaye ana kiwango, yeye ndio angepita mbele kwenda kuhangaika kutafuta, anakaa na mshauri mke, sasa kiwango hiki unaweza toka ukaendaenda tafuta huko, ndio baba. Baba katika jamii ni yule ambaye leo hii mke unamkuta yuko Arabuni anafanya kazi za ndani, baba yuko kijiweni anakaa anachanganyiwa arkasusi, yuko anakunywa hapo chini ya mti, ndiyo baba. Yapo mabaya mengi, mabaya mengi, dalili ya kuwa baba anaelekea kufeli, au nyumba zingine kafeli kabisa. Hawa watoto wanazaliwa ndani ya nyumba hiyo, tunakuja kupata au jamii kusheheni watoto wengi ambao hawaeleweki wanaelekea wapi, na haya ni masikitiko makubwa. Kumbe baba, sawa na mada hii, jaribu chukua nafasi yako na uvae jezi la nambari yako, inshallah wakati bado upo wa kujirudi na watu wakafikia kutembea. Tuondoke kule. Wataalamu wanasema idha kana rabbul baiti bitufi tariba fashimatu ahli dar kulluhum raqs. Baba akiwa mwenye nyumba ndio yuko na dufu anapiga ngoma lile dufu, watu wa ndani watatoka watamsaidia kucheza lile dufu, ameanza kulipiga yeye. Kwa hiyo baba akinyoka vizuri, ndani humu patatoka watu wazuri. Mashakausu yauman biftikharin faqallada mishiyatahu banuhu, ndege tausi yule alitoka siku moja amevimba manyoya yake, na hivyo watoto wote wakatoka na wao wamevimba, manake wanaiga wewe. Kwa hiyo baba awe kwenye msimamo mzuri salama, hii itamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ni moja yasiye kufanya nini kufika. Nyumba ya baba wa Kiislamu ameashiria Sheikh Zubair, sio nyumba ya fujo, vurugu, kuvimba umo, ngumi, matusi, lugha mbaya na kadhalika na hivyo. Hii nyumba haina radhi, haina hewa nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mmoja akazungumza maneno ya busara sana, nikimfuata akasema, tazama, unakuta kuna nyumba baba mama, familia iko humo, na labda si ajabu hao wanafuga, wafugaji wadogo wanafuga kuku kuku humo ndani ya nyumba, na katika kuku bila shaka kuna jogoo wale ndio dume, kuna majike hao wapo hapo, lakini muda siku nenda siku rudi hutoona. Jamani, ulikushaona jogoo dume anapigana na dike pale nyumbani kwako? Kuku jogoo anapigana na dike nyumbani, si muujiza huyo? Haki muujiza, hayo mambo hayapo. Ndio unafuga wewe, halafu umekaa tu chinjeni ule kuku tunamla ule leo. Wewe unakula kuku ambaye anakushinda hata busara na akili. Maana yeye hapigani na mwanamke, manake dike yule hawapigani, wewe ndani ya nyumba una nani? Kwa hiyo mada hii ni mada muhimu sana. Wakina baba turudi tujaribu kuchukua nini? Kuchukua nafasi zetu insha Allahu taala. Fursa bado ipo, ni kiasi ya mtu kutazama wapi nakosea, kisha akainuka na majibu sahihi, akatembea, akakosoa, na jamii ikapata mashallah, vizazi vipo sawa. Vijana wetu Al-Amnu TV na Amigo TV, vijana nakupongezeni sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri.
Ni nyie sababu ya kutukusanya kwenye ukumbi huu ambao ni ukumbi wa kheri, anazungumzwa Allah, anazungumzwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Juhudi nzuri sana. Allah kukutanisheni na juhudi zenu kwenye mzani wa mema yenu. Vijana tukienda hivi, jamii inaelekea kidogo nafasi salama. Alhamdulillah. Vijana mumo katika umri ambao unakuruhusuni kufanya vurugu zote. Ni vijana kufanya vurugu zote, lakini alhamdulillah mmechukua maamuzi mazuri, mkaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kazi za Allah mumefanya vizuri. Ni vijana. Ukisoma ndani ya Qur'ani utakuta ni vijana Mwenyezi Mungu akawasifu kwa sababu bado wana umri wa fujo zote, lakini wakaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqqi innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Ni vijana. Mwenyezi Mungu anasema sie tunakupa habari za hao kwa kweli, tunakusimulia habari zao. Hakika hao walikuwa ni vijana, fityatun, walikuwa ni vijana, amanu birabbihim, kwanza walimwamini Mola wao. Allah alipoona imani yao ni ya kweli kabisa, wazidnahum huda, Mwenyezi Mungu akawaongezea uongofu. Kwa hiyo ni vijana wale ambao amewasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya sura hiyo hiyo, qala Musa lifatahu, aliposema Musa kumwambia kijana wake. Ni kijana amebeba mkoba wa mzee Musa, wanakwenda kusakata elimu, ni kijana maana imechukua maamuzi mazuri. Kwa hiyo mmetajwa ndani ya Qur'ani sana vijana. Bila shaka hii ni kuonyesha nafasi yenu ni kubwa na mkaelekea kwenye njia sahihi, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja na nyinyi. Mwenyezi Mungu aboreshe njia zenu hizi za kheri. Namalizia nikirudi kwa ndugu yangu shekhe wetu Shekhe Nuruddin Kishki. Sikuwa ni muhadhiri kama nilivyosema, nimepita hapa nipate fursa ya kusabahiana na wazee wetu na niondoke kuyaendea majukumu mengine, kwa kuwa kinyume na naibu wa kadhi nina nafasi ambayo bado inaendelea ya kuongoza tume ya uchaguzi nchini katika nyanza zote za Uislamu. Kwa hiyo tuna kikao ambacho kinaandaa msafara wa kuelekea Makamba, na ni mimi ninakwenda kuendesha kikao hicho. Mheshimiwa ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki, nilikuwa nina hamu sana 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 ya kukaa nikakusikilizeni. Nilikuwa na hamu hiyo, lakini kikao hicho hakitoniruhusu. Simu zinaingia, wajumbe wa mkutano wananisubiri, nitakuwa sina budi kuaga na kwenda kuendesha majukumu mengine, lakini fursa bado ipo kama nilivyofuatilia kikao chenu na Mheshimiwa Mufti na kiongozi wangu Kadhi kwa njia za vijana Al-Amnu Amigo na vijana wengine, tutafuata nasaha zenu insha Allah. Mwenyezi Mungu awe nanyi, Mwenyezi Mungu aweke salama na utulivu na taufiki ya hali ya juu katika safari yenu yote hii mkiwa na sisi katika ardhi hii ya Burundi. Ninakushukuruni vijana wa Al-Amnu na Amigo. Niishie hapa nikimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwanzo wa kikao kimeanza vizuri mpaka mwisho wa kikao inshallah kimalizike kwa salama, lakini pia kilete matunda makubwa katika vifua vya wasikilizaji. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru ndugu mheshimiwa Naibu Qadhi Sheikh Jamal Saleh. Inshallah, kwa kuwa tayari ameshaomba ruhusa, tutamruhusu. Tutamwomba inshallah sabahi wageni na kuweza kuagana kwa muda mfupi, akaendeleze majukumu mengine ya kikao hicho inshallah, kisha tuendelee na program zetu zingine inshallah. Tunashukuru kwa muda wako huyu, tunashukuru kwa nasaha zako. Nafikiri tutaziweka kwenye matendo biidhnillah.
Protocol inshallah imshindikiza naibu kadhi, tutaendelea na ratiba zingine. Kwa hiyo ndugu zangu, sawa na muda, tutamkaribu ndugu yetu kwa kutupa shairi kidogo ambalo litachukua muda mdogo.